Sis, leo nakupeleka nyumbani. Dad wako amesema anataka ukawaone wa ndugu zako wengine wa nyumbani na pia uone mahali ambapo tunakaa. So kila siku tunaishia ofisini, you doesn't want to go to our house. Sijui our house imekufanya nini, but tuna other relatives like our aunties na watoto wake pia wanaishi nyumbani, na dada yangu, ijapokuwa umeshakutana naye mambo ya kwenda vizuri, lakini mi nahisi huu ndo wakati sahihi wa nyinyi kuweza kuzungumza na kuyamaliza yale yote ambayo alikuwa ametokea.
Marco, mi sijui kama dadako atakubali tuweze kuyamaliza kwa sababu dadako anaonekana ni mkorofi, lakini mimi nitajitahidi kumvumilia kwa sababu tayari nimeshajua sasa hivi sisi ni ndugu na sitokuwa na maneno naye. Iwapo akiamua sasa hataki tuweze kusameana, basi itabidi niondoke na niendelee na shughuli zangu. Siku akisikia katika moyo wake anataka mambo yaishe, mimi niko tayari muda na wakati wowote, sina shida yoyote na yeye.
But sis, unajua Sharon ni kichwa ngumu, lakini anapokaa akaeleweshwa huwa anaelewa. Yes, even dad knows that kwamba yule ni kichwa ngumu na anaendaga na upepo, alafu there are some other aunties of ours ambao wanakuwa wanampelekesha, wanampa maneno ambayo like wewe unakuja, you can take over the everything. Dad anaweza akaegemea upande wako, alafu tukanyang'anywa everything, which is not true. Mi najua dad, alafu najua kwamba hawezi kufanya kitu ambacho cha kumpendelea mtoto wake mmoja na watoto wake wengine akawaacha, kwa sababu baba yetu mimi nimekaa naye na namjua kitambo kidogo.
Sasa Marco, unanipeleka wakati umeshasema kuna tatizo kama hilo. Uone au mashangazi wanaweza wakanizuru ama wakanifanya kitu chochote kibaya. Na mimi sina nia yoyote ya kuweza kuwanyang'anya chochote. Mimi nimewajua nyinyi kama ndugu zangu, basi inatosha. Nimeridhika na maisha yangu ambayo nilikuwa naishi. Nikipata cha kwangu kidogo ndo hicho hicho ambacho mimi napendezwa nacho na naishi nacho basi. Mimi sasa hawa mashangazi mimi watanishinda endapo watanifanyia mambo maovu, kwa sababu mimi huwaga sivumilii mtu akinifanyia mambo maovu, huwa na react.
Sis, acha woga, uko na mimi, hamna mtu yeyote ambaye anaweza akakugusa. By the way, yaani wakuguse and your brother is here, yaani nitareact, hutoamini, na hakuna mtu ambaye anaweza akafanya hicho kitu. Shangazi akudhuru wewe for what? Yaani akae na watoto wake pale, my dad anamsaidia atulie kimya, lakini for my sisters hata mmoja sitaki aguswe hata unywele. Hiyo ni bro kasema.
Asante bro, asante sana. Yaani mimi nashukuru kuweza kukutana na wewe kakaangu Marco, kwa sababu unanijali, unanipenda. Yaani najisikia sasa ndo nimepata familia ambayo inanijali na kunipenda. Yaani ndo naanza kukua sasa. Natamani ningeupata huu upendo tokea nikiwa mdogo, nikiwa nakua. Nahisi mambo yangebadilika sana kwa upande wangu. Roho ngumu ingeniondoka na labda ningekuwa kidogo ni binadamu wa kawaida, lakini for now kweli nimefurahi na niko na furaha kuweza kukutana na wewe kaka yangu.
Sister, mi ngoja nikwambie kitu. Mimi nimependa namna ambavyo upo. Nahisi maisha ya kukaa peke yako imekufanya umekuwa strong na unajua ni nini ambacho unataka, tofauti na Sharon. Sharon anapenda kudeka, yani anapenda yani yeye ni kulalamika, ni kudeka, yani kila kitu anaona ameonewa, wakati kila kitu anapata. Kwa hiyo kwa wewe, yani unajifunza namna gani ya kuweza kupambana na maisha ukiwa wewe mwenyewe, kitu ambacho I like it about you. Yaani napenda sana na napendezwa sana nikikuona vile ukiwa strong.
Yes, bingo! One goal for me, zero goal for Mr. Lee. Sasa hapa ndo kazi inaanza. Nimepata project tatu kwa mpigo. Yaani project tatu kwa mpigo. Inabidi nitafute watu wa kufanya nao kazi. Na nitakapopata watu makini, ina maana nitafikia malengo kwa haraka zaidi. Na nitaendelea kupata project nyingi zaidi. Kitu ambacho kitaikuza kampuni yangu kwa haraka zaidi. Na nitamfunza Mr. Lee kitu kwamba Chantel huwa akizungumza neno lake huwa likamilike na huwa anafanya juhudi mpaka afanikiwe. Na hii ndiyo maana ya mwanamke shupavu, mwanamke anayejituma, mwanamke anayehitaji mafanikio ya haraka. Leo itabidi nijipongeze kidogo, maana kazi ambayo nimefanya ni kubwa sana kwangu mimi Chantel. Inabidi nimtafute Sara Tuende sehemu hata tukakae, tupige story, tupate vinywaji. Yes, nimefanya kazi kubwa sana kwa siku ya leo. Project tatu ndani ya siku moja, sio mchezo kabisa yani. Bosi samani, nimesikia umeniita, ndio maana nimefika hapa.
Yes, nimekuita, nimekusimamisha kazi mpaka pale nitakapokuita tena ofisini kutokana na utovu wako wa nidhamu. I told you, mimi sipendi mtu ambaye anafanya kazi anakuja na mambo mengi. No, mimi sipendi hiyo kabisa. So, nimekusimamisha kazi, nenda kakae nyumbani, jitafakari, alafu nitakuita hapa ofisini tuweze kuzungumza zaidi. Mpaka pale nitakapokuita ndipo utakapokuja. Sitaki kukuona ofisini hapa wakati sijakuita. Yaani ndani ya haya majengo sitaki kukuona.
Yesu bosi, usinisimamishe kazi, mamangu anaumwa. Mamangu anaumwa na ananitegemea mimi bosi niweze kutafuta chochote kitu ndo niweze kumtunza bosi. Bosi nisamee, nimeshaomba msamaha. Nimejua makosa yangu na Sara nimemwomba msamaha bosi. Bosi, najua nimekukosea. Nitafanya nini bosi? Unajua mimi ndo ambaye nalipa kodi, mimi ndo ambaye nanunua dawa za mama. Nikienda nyumbani sasa bila muda usiofahamika, bosi, nitakufa na njaa jamani bosi. Yeui. Bosi nisamee tu, niko chini ya miguu yako bosi wangu. Naomba nisamee baba. Nimekosa kweli, ni kweli nimekosa. Nipe adhabu nyingine hata kama ni ya kufagia huku majengo yote, mimi niko tayari kufagia na kufanya kazi nyingine, lakini usinisimamishe kazi na kuomba.
Zamira, ungejua hii kazi unaitaka na ndo kazi ambayo unategemea kuja kumtunza mama yako, ungeiheshimu na ungefanya kazi kwa ufanisi mzuri kabisa, lakini usingekuwa unapita unasambaza maneno ya uongo ya familia ya bosi wako pamoja na bosi wako. Hicho ni kitu kibaya sana. Ni kwamba unaitenganisha ile familia isiweze kuelewana. Sara ni mtoto wangu, Sharon ni mtoto wangu, Marco ni mtoto wangu. Unapoingiza maneno, ina maana unaivunja familia yangu. Alafu you expect me to be very humble to you? Hapana, haiwezi kutokea. Nenda nyumbani, nitakupigia simu muda usiojulikana. Umesikia binti? Na usinifanyie mchezo. Hii ni kampuni, ina taratibu zake, ni lazima zifuate. Ukishindwa kufuata taratibu zilizoko hapa kwenye hii ofisi, ina maana wewe sio miongoni mwa watu ambao wanatakiwa wawe katika hii ofisi. Wewe nenda, utapigiwa simu. Na by the way, kama unaona hii kampuni ndo ambao umekuja kufanya mchezo, utaisahau Joseph Enterprise na nitasahau kama umewahi kufanya kazi hapa. Haki zako zote utapokea kama zinavyostahili, na pia utapita kwa HR, chukua barua yako ya kusimamishwa kazi kwa muda usiofahamika, usije ukaacha pale kutokana na utovu wako wa nidhamu. Usianze kusumbua sumbua, nimekuambia kwenye haya majengo hutakiwi kuonekana. Haya, nenda binti. Binti, hebu toka ofisini kwangu, wacha kulia kama mbuzi kabla sija kuitia security waje wakutupe nje kama takataka.
Yaani hapa inabidi nianze kutega mingo, nitafute mzungu. Haiwezekani rafiki msukule apate mzungu na mimi nipo na bonga bonga tu. Yaani nashangaa shangaa, napata mzungu nampeleka kwa shangazi Kipusa. Tunakaa pale mimi na mzungu. Akileta tu mapesa, mimi najua shangazi Kipusa atakubali. Wacha nitafute mzungu. Na haya, yaani hiki kisuruale Imelda amenipatia kina bamba na hiki kikoti. Haya mandula, ye, ni hatari kabisa. Najua mzungu atayapenda. Yaani huku ninakoenda nisipoondoka na mzungu hata mmoja, sijui. Ama niende kwa Lorenzo nikampatie hiki kitoto chake. Nimwambie akitoe huku haraka haraka, mi nataka mzungu. Akitoe akichomoe, mi sijui atachomoa na nini. Au nikitapike, nikanywe dawa za kuharisha ama nikaarishe. Mi nataka nikitoe. Saa hizi nataka mzungu. Mambo ya kina Lorenzo sijui. Lorenzo ana ndevu, kidevu chote kimejaa ndevu. Mi nataka mzungu nikakae naye kwa shangazi Kipusa, alafu nimesikia huko Ulaya yani kuna mapesa tu yanaanguka. Mi nimekaa na tutoto twa Lorenzo. Sijui yani kanapiga piga tu mateke huko. Akitoe bwana. Anipe dawa ya kuharisha mimi niharishe nimpatie katoto kake. Hey, yesi mtu mzima atakilea huko. Hey. Wacha ni kwanza nitafute mzungu, nikipata naenda kula dawa ya kuharisha nitoe utu tutoto huku tumboni au nikitapike. Hey, inawezekana.
Ngoja nimuulize daktari vizuri. Shangazi Kipusa si ameniambia niende kwa daktari, nitamuuliza vizuri kama naweza kukataa pika ama nikaarishe. Hey, yaani hivyo vitu viwili. Nikinywa dawa ya kwara, yaani ile unaarisha, unaendesha, hey, unaendesha, unakaa karibu na choo, unaendesha. Tulikuwa tunakula vijijini kule, yaani mpaka unaishiwa nguvu, miguu yote haifanyi kazi. Hey, sijui inaitwaje ile dawa. Hey, nitanunua nile. Niharishe na tutoto tutoke. Lorenzo achukue tutoto twake na mimi niende zangu kwa shangazi Kipusa na mzungu wangu. Alafu tunaenda zetu Ulaya, nikaokote zangu mapesa. Nitaokota mapesa magunia kwa magunia. Nitabeba magunia napakia kwenye ndege, nafungia kwenye ndege, namwambia sasa haya magunia twende kwa shangazi Kipusa tukamwage pesa. Yeah. Hey, wacha kabisa. Yaani hapa akili imepata moto. Yeah. Ngoja nikamuulize msukule inakuwaje kuwaje kuwa na mzungu, yalimpata wapi? Alafu wewe unajiliza nini huku? Si utoke ukafanye kazi huku. Unakaa unajilizaliza nini? Yaani wewe unapata kazi tena ya kukaa ofisini unajilizaliza. Ungepata kazi kama ya kwangu hii ya kudekideki vyoo, kuchezea chezea huku vyooni, unafikiri ungeweza wewe? Si ungelia makamasi ya kutoke. Hebu toka nenda bana, mimi nisafishe huku. Yaani wewe mwanamke niache kabisa. Ungejua leo nilivyo na hasira. Na hivi nimefukuzwa kazi na bosi. Nakwambia naweza nikakukata hayo masikio nikakatia hapo chini, nakwambia nikakuzaba vibao, nakwambia nikang'oa iko kidevu. Niache kabisa. Ni wewe unanipa hela, utanilishia familia yangu, utampeleka mamangu hospitali. Ni wewe unajua namna gani ambavyo ninalipa kodi kwa uchungu. Hebu fanya utoke hapa, toka kabisa hapa. He? Umefukuzwa kazi? Yaani umefukuzwa kazi unalia namna hiyo? Umefukuzwa kazi, si zipo kazi za kawaida. Si ukapika hata mama ntilie ufagie huko. Unajilizaliza nini? Hayo makoti uliovaa ndo utaanzia nayo shughuli. Fagia barabara huko, nenda kapike huko, nenda fanya kazi yoyote, hata uende kijijini ukalime huko. Unalia lia, unalia nini? Mamako anaumwa, mamako anaumwa. Kwani yeye ndo wa kwanza kuumwa? Wanaumwa wanawake wangapi hapa? Unang'ang'ania ofisini kwa watu. Toka, bosi ameshakufukuza. Toka hata huku chooni mimi mwenyewe sikutaki. Nataka nifanye usafi vizuri. Maanake umeshachafua. Yaani unanipiga mimi, unanipiga mimi, unanipiga mimi. Kwani mimi ndo nimekufukuza kazi? Hiyo ofisi ni ya kwangu. Wewe bayuwayu. Na bora hata wamekufukuza kazi, maanake wewe ni mbayuwayu. Kazi yako ni kupiga tu kelele, unapiga kelele na kukaa chooni. Yaani utasema umekuwa nzi sasa. Toka hapa, hata mimi chooni sikutaki, nimesema. Nakwambia wewe mama, sikiliza nikwambie. Nikirudi hapa ofisini, omba Mungu nisirudi. Nikirudi hapa ofisini nitakuwa naweka msombe mkubwa mkubwa na utadeki, nakwambia utadeki mpaka hiyo shingo ikatike. Na sitofanya chochote huku chooni. Ngoja uone. Nakwambia na utafukuzwa. Yaani nitakufanyia vimbwanga mpaka utafukuzwa kazi. Mwangalie kwanza na tuone utakula wapi. Ulivyokuja ulikuwa umenyong'onyea kama umenyeshewa na mvua huko nje. Umepata kazi siku mbili, tena kazi yenyewe ya kusafisha vyooni. Unajiona umepata kazi, kumbe wamekupa wewe, yani ni sawa sawa tu na nzi unacheza karibu na choo. Toka ng'ombe we. Jamani ananinyonga, jamani ananinyonga, ananinyonga huku chooni, ananinyonga, ananinyonga jamani. Eh? Ili mama kumbe likichaa. Kumbe halina akili timamu, acha niondoke. Linaweza likanisababishia matatizo. Nimekunyonga wewe, nimekunyonga saa ngapi? Mwangalie kwanza, unazidi kuniongezea tu matatizo, mpumbavu wewe. Ungekaa sasa hapa uone kama nisingepiga hiyo mbiu, ningepiga ingekuwa ni mbiu ya mgambo. Nakwambia, na hivyo wamekufukuza kazi, ungefungwa na polisi. Pumbavu mkubwa we. Da, maisha sasa yameshabadilika, inabidi nimtafute Sara kwa hali na mali niweze kumwelezea shida zangu, anaweza akanielewa na akanisaidia mama yangu akapona. Maana lile mama ningeendelea kukaa kule chooni, yani lingenisababishia matatizo, linavyolia linapiga kelele kama kweli nimelinyonga, kumbe fala tu, jinamizi mkubwa yule mama ni mwenda wazimu.